Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kuletea update zote zinazoendelea kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Dar es Salaam Young Africans wanaokaribisha Rivers United. Tuko hapa Benjamin Mkapa na tunaendelea kupiga story na mashabiki mbalimbali walioweza kufika hapa uwanjani kwa ajili ya kutazama mchezo huu wa leo. Brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Bwana, mapema sana.
Bwana, kwanza na vibe ya kutosha. Yaani siku ya leo tuna furaha, tunayo kutimiza sisi wengine tuliozaliwa kuanzia mwaka 90 kuja juu. Leo tuna ndio sherehe yetu, lazima tufurahie. Hatujawahi kuiona Yanga yetu ambaye inafuzu, yani mfululizo mfululizo, robo mara nusu. Leo tunaenda kushangilia, kesho kutwa tunaenda kushangilia nusu fainali, mtondogoo tunaenda kushangilia kombe letu tunavyolileta Tanzania.
Hichi ulichovaa kichwani kina maana gani?
Hiki tulichokivaa kichwani maana yake kivumbi na jasho. Leo liwake jua, iwake mvua, inyeshe mvua. Yaani hapa ni show show. Maana yake Yanga Afrika unavyoona wabunifu wengi, kila mtu anakuja na staili yake. Wengine watakuja na njiwa, wengine wanakuja na mchele, wengine wanakuja na kila kitu. Mimi nimekuja na kacha yangu hiyo hapo. I don't care.
Kwa hiyo hii ni ishara kwamba kivumbi na jasho lazima muingie hatua ya nusu fainali.
Yaani kwamba leo hao Rivers United wameingia cha kike. Wameingia katika uwanja ambao uwanja wa nyumbani, uwanja wa maajabu. Waje humo ndani kwamba tufanye show tulioizoea. Tunatuonesha pale pale walikoumia nyumbani kwao.
Kuna wale kwa wakiwabeza kwamba mnacheza kombe la losers, lakini sasa tayari mna nafasi nzuri ya kuingia hatua ya nusu fainali.
Kwanza unatakiwa uelewe, ukiwa na watoto 11, watoto wote 11 kila mwaka wanarudia darasa, kila mwaka wanarudia darasa, ujue hao ni wapumbavu, hawana akili. Alafu kwanza unatakiwa ujue hao watoto hawawezi kukupa heshima aina yoyote. Kama unavyoona.
Hiyo ina maana gani kwamba wakiwa wanarudia darasa?
Wakiwa wanarudia darasa maana yake wao hawana akili. Angalia, sasa leo hii Simba inaitwa kwa Kinyakyusa wanaitwa wakina Mwakalobo. Wajiulize wakina Mwakalobo wana maana gani? Kwa nini waitwa wakina Mwakalobo? Yaani kila mwaka wao wanarudia robo, kila mwaka wanarudia robo. Waje kwetu wajifundishe. Ndio maana sisi tuna mtu anaitwa profesa, na ndio maana kuna mtu sisi anaitwa engineer. Kazi yao ni kusuka mipango, wanashirikiana. Yaani udambu udambu kama wote humo uwanjani siku ya leo.
Profesa, kuna kipindi walisema kwamba hawezi kuifundisha Yanga aondoke.
Hao ni mashabiki maandazi. Hao ni mashabiki ambao hawajui soka na watakuwa ni mashabiki wa upande wa pili. Yanga wote tunajitambua, Yanga wote tuna akili, Yanga wote tumesoma.
Goli ngapi leo?
Leo mimi naziona goli 10. Mimi naziona goli 10 kama mvua.
Ala, jeuri hilo.
Yaani goli 10 kama mvua naziona, yani naziona kama kwao tumewapiga 2 leo tunawadai tena 10. Tunawadai 10.
Unadhani mnayo nafasi ya kupata magoli hayo yote?
Yaani nafasi hiyo tunayo kwa sababu kila mchezaji leo anafunga goli. Hapo kwanza naziona tatu. Zile kwa mbali kabisa. Naziona tatu, Mayele anapiga tatu, Musonda tatu. Leo kuna mipira kama yote, hela kama zote. Mama Samia alete hela, sisi tunataka tuziweke kwenye nani, mambo yetu yaende sawa.
Ameahidi kijiti cha milioni 10 kwa timu itakayofuzu kwenda nusu fainali.
Na ndio maana leo nimeiona milioni 100 asubuhi tu, nimeiona milioni 100 imeletwa mule ndani. Na mimi mwenyewe sijui yani kama atapata nafasi ya kupenya penya nikazishike nitoe gundu. Yaani nikazishike tu nitoe gundu kwa sababu leo magoli 10 nayaona.
Wananchi mna vibe sana.
Yaani la kutosha sio dogo, la kutosha, la kutosha sana. Yaani si ni mwendo wa kuchinja tu leo uwanjani yani. Hakuna kukaa chini, hakuna kupiga magoti. Leo ni kusimama mwanzo mwisho kusherehekea sherehe yetu. Hii ni sikukuu. Hatujawahi kuona tangia tuzaliwe Yanga anafuzu nusu finali.
Nadhani ni ipi siri ya mafanikio kwa nyie kufikia hatua hii?
Siri ya mafanikio kujipanga, technical bench kujiandaa vizuri na ushindi, kwamba wamejipanga, wamesajili wachezaji wazuri, hakuna mchezaji mbaya, hakuna mchezaji mbovu, na sisi mchezaji yoyote akikaa benchi atakayeingia anafunga. Yanga leo hii ilikofikia, hata mimi nikivishwa jezi ya Yanga nikicheza namba 9 nafunga, nikicheza namba 10 nafunga. Yanga sasa imefika mbali. Yaani mimi nikilishwa tu goli, nikilishwa tu goli, wakati hata daladala 10 siwezi.
Unaweza ukasema tayari Yanga amefikia ndoto zenu?
Yaani sio kusema tayari. Mimi hapa kwanza leo ni sherehe yangu ya kuona Yanga inatinga nusu fainali. Tangia nizaliwe mpaka leo hii sijai kuiona Yanga ikifuzu nusu fainali. Ndio mara yangu ya kwanza. Sisi tumeshafuzu, watake tumefuzu, wasitake tumefuzu. Hawatuwezi kilolote.
Kwa hiyo nusu fainali mnamtaka nani?
Sisi nusu fainali yoyote atakayekuja, yoyote atakayekuja sisi tutamtaka. Yoyote yule, hakuna kumchagua, hakuna kumlilia mama. Na ukiona yatima anadeka ujue na babake wa kambo.
Kwa hiyo Yanga unaiona inaenda kuifikia wapi?
Yanga naiona mbali sana, Yanga naiona mbali. Hata sijui yani Yanga inaenda kudondokea wapi, lakini Yanga naiona mbali sana kimataifa. Na Yanga itafanya makubwa mpaka serikali itaona wivu.
Basi mimi nikushukuru sana brother, nikutakie time njema.
Asante sana, asante sana.
Unaona aibu. Jamani aibu. Nasema aibu. Wewe.
Makolo.
Haiwezekani.
Kwenda fainali.
Haiwezekani.
Makolo kufikia nusu.
Haiwezekani.
Makolo kufikia nusu.
Haiwezekani.
Chama kupiga penati.
Haiwezekani.
Kapombe kupiga penati.
Haiwezekani.
Sema eh.
Haiwezekani.
Sema oh.
Haiwezekani.
Wa mane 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 mbona unatutesa?
mane pesa. Pesa.
Mane mane.
Mane pesa.
Mane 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 mane.
Mane pesa.
Mane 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 mane.
Mane pesa.
Mane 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 mane.
mane pesa. Mane pesa.
Mane mane.
Imemtoa mwali ndani.
Mane mane.
Imemtoa mwali ndani.
Mane mane.
Imemtoa mwali ndani.
Mane mane.
Imemtoa mwali
Mane mane.
Imemtoa mwali ndani.
Mane mane.
Imemtoa mwali ndani.
Mane mane.
Imemtoa mwali ndani.
Nasema sale galama. Nasema sale galama.
Hela, hela.
Oneni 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 sale galama.
Hela, hela.
Mane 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 mane.
Pesa.
Mane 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 mane. Mdogo mdogo tuongee, mdogo mdogo. Eh bwana, kwanza hongereni sana.
Asante asante asante.
Mna vibe kubwa sana.
Timu ndogo ndogo zishatolewa zikiwemo Wydad, zikiwemo Simba au Simbirise, watoto wa Mudi wale. Timu ndogo ndogo zishatolewa, amebaki timu ya Yanga ambao ni timu ya wananchi, na wananchi wenyewe ndio sisi na nyie hapo mkiwemo.
Wanasema ni wadogo lakini walikuwa wanashiriki klabu bingwa barani Afrika.
Wanashiriki kuna kushiriki, kuna kukamilisha ratiba. Wale walikuwa wanakamilisha ratiba, ndio maana unaona kila mechi wao wakicheza wanaishia pale pale robo finali, hawawezi kwenda popote. Hata wakishiriki miaka 10 pale hawatoki. Sisi wananchi waliokuwa wanatudharau wanatuambia sisi hatujui, hatuwezi. Ndio maana leo tumekuja tunaingia mpaka finali. Hii ndio chapa da Yanga Africans, timu ya GSM, timu ya wananchi. Na huyu ndio GSM anatuletea kombe hapa Tanzania, kombe la CAF. Sisi ndo Yanga, hamna mtu mkubwa kama sisi. Sisi ndo wa kwanza kuzaliwa kwenye nchi na sisi ndo tutakuwa wa kwanza kuleta kombe hapa Tanzania.
Lakini bado kuna dakika 90 nyingine ambazo ni ngumu sana. Rivers wanaweza kufanya chochote.
Hiyo ya kufanya chochote, wewe ndo umeongea na waandishi wa habari wa mchongo. Sisi tunajua Tanzania hatuna waandishi wa habari, ndo wanaotudanganya danganya, Yanga shatolewa, Yanga shatolewa. Lakini sisi kama wananchi tuna imani na timu yetu na tunajua Mayele yupo fiti, ameamka salama, amekula vizuri chakula cha mchana leo, nimeongea naye muda.